Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Kwanza kabisa story ya leo bwana imeweza kuzua gumzo sana baada ya kuonekana kwamba Fahyma amezungumza vitu vingi kabisa kuhusiana na mzee mzima Vanny Boy na kusema kwamba bado anampenda na bado anatamani sana kuwa naye kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo alipanga kama mtu na mzazi mwenzake, walizungumza vitu vingi kuhusiana na maisha, lakini anasema kwamba baadaye kuna kitu ambacho kilitokea, mapenzi yao yakavunjika bwana. Mambo akawa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo aliwahi kufikiria kipindi cha nyuma. Siku ya jana bwana, mrembo huyo aliweza kuzungumza vitu vingi, lakini pia akasema kwamba bado anampenda sana, anampenda sana Vanny Boy na anatamani sana siku moja waweze kuwa wote na waoane, kwa sababu ni kitu ambacho waliwahi kukipanga kipindi cha nyuma kwamba wanaoana na vitu kama hizo. Lakini pia hata Vanny Boy alizungumza mengi sana kwamba anampenda sana mrembo wake, lakini pia alifikia hatua ya kumpeleka hadi nyumbani kwao kumtambulisha. Ujue ni hatua kubwa sana mtu kufikia hatua ya kumtambulisha mpenzi wake nyumbani kwao, akatambulika kwa ndugu jamaa na marafiki. Ni kitu bomba sana na ni kitu ambacho kinapendeza sana. Kwa hivyo Vanny Boy alifanya hivyo, lakini pia hata Fahyma mwenyewe alimtambulisha Vanny Boy nyumbani kwao na akafahamika kabisa kwamba ni mpenzi wake na wanatarajia kuoana, na pia ilifikia hatua hadi kuvalishana pete, ijapokuwa haikuweza kwenda viral kwa maana kwamba haikujulikana sana, lakini ni kitu ambacho kilitokea kwamba alivishwa pete na mshikaji wake huyo Vanny Boy. Lakini baadaye anasema kwamba mambo yalibadilika baada tu ya mrembo Paula kuweza kuingilia penzi lake, na kwa sasa tunafahamu kwamba mrembo huyo yuko kule Uturuki kwa ajili ya masomo, ijapokuwa pia baadhi ya watu hawaamini kwamba Paula anasoma kule kwa sababu tumeshuhudia akiwa maeneo tofauti tofauti, anapiga picha, anafanya hivi na hivi, kitu ambacho kimekuwa ikiwapa mashaka mashabiki zake wengi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakimfuatilia na kumpa support kwa kila jambo. Lakini hiyo sio story ambayo tumeijia siku ya leo. Story yetu bwana ni kuhusiana na Fahyma kwa kile ambacho alikizungumza kwamba anampenda sana mzee mzima Vanny Boy, na pia anaamini kwamba ipo siku atarudi kwake. Anasema kwamba hizi ni changamoto tu, kwamba kwa sasa Vanny Boy ameingia katika changamoto fulani na yeye anamuelewa kwa sababu ni star, anafahamika. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinatokea mara nyingi sana. Sasa mrembo huyu ambaye ni Fahyma, baada ya kuzungumza vitu hivyo vingi kwamba pia aliwahi kumpigia Paula, wakazungumza vitu vingi, wakaongea vitu vingi, lakini ilikuwa ni mambo kibiashara na vitu kama hizo, na pia hata bidhaa ambayo Paula aliagiza hakuwahi kuinunua, alimzingua tu, mwisho wa siku akasema kwamba hana hela na vitu kama hizo. Hayo ni matukio ambayo Fahyma anasimulia baada ya kuona kwamba kwa sasa mambo yamekuwa ni hadharani, Paula na mahusiano na mtu wake ambaye ni Vanny Boy. Kwa hivyo kwa upande wa Fahyma ameweza kufunguka kwamba mipango ambayo walipanga na mzee mzima Vanny Boy ilikuwa mipango mikubwa, mipango ya kufunga ndoa, kwa sababu walishatambulishana kila mmoja nyumbani kwao. Fahyma alimtambulisha mzee mzima Vanny Boy nyumbani kwao, lakini pia hata Vanny Boy Rayvanny alimtambulisha mrembo huyo ambaye ni Fahyma nyumbani kwao, lakini pia wakafanikiwa kupata mtoto mmoja, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba walikuwa wanapendana na mipango yao kweli ilikuwa ni mikubwa. Kwa hivyo kitu ambacho alikizungumza Fahyma ni kwamba anaamini bado Rayvanny ni mtu wake, ni mpenzi wake, baba watoto wake, na kama mipango aliyoipanga basi inaweza kufanikiwa, kwa sababu ni mambo ambayo kiukweli kila mmoja alikuwa anategemea kwamba yatakuwa kwa jinsi ambavyo wao walikuwa wanaonyesha kabisa kwamba wanapendana, wanajaliana, wanafanya vitu vingi kwa pamoja. Mipango yao ilikuwa ni mikubwa sana, walikuwa wanapeana support kwa kiasi kikubwa sana, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo Rayvanny au Fahyma alivyokuwa anategemea. Mambo yalikuja kubadilika hapa katikati hapa. Lakini bwana, nimepitia baadhi ya mashabiki wengi sana baada tu ya kushuhudia interview ya Fahyma ambayo alifanya pale Wasafi FM katika kile kipindi cha Lavidavi na Diva usiku wa jana bwana, mambo yalikuwa ni moto, tulikuwa live, tulishuhudia kitu ambacho kilitokea kwamba Fahyma alifunguka vitu vingi, lakini pia maoni ya mashabiki alikuwa ni mengi sana, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake, wengi wakisema kwamba wanatamani sana kuona kwamba Fahyma pamoja na Vanny Boy wanarudiana tena. Wengi wanasema kwamba kwanza wanaendana, Kuna shabiki mwingine hapa anasema kwamba mwanafunzi kaenda kusoma huku nyuma mwalimu mkuu anafanya mambo yake na vitu kama hizo, na hiyo ni baada tu ya video ya siku ya jana kuweza kusambaa ikimuonyesha kwamba Vanny Boy yuko kwenye kitanda fulani ambacho kitanda hicho pia Fahyma naye alikuwepo. Yani kwamba Fahyma naye aliweza kupost hiyo video kwa upande wake ikionyesha kwamba walilala kitanda moja na walitumia kitanda kimoja. Ni story ambayo ilizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, na hii inaonyesha kabisa kwamba kuna mahusiano mazuri kabisa kati ya Fahyma pamoja na Vanny Boy. Japokuwa ni mtu na mzazi mwenzake, mahusiano yapo, lakini kuna mahusiano yale ya zaidi kwamba katika mipango ya ndoa kama jinsi ambavyo wao waliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma. Kwa sasa Paula yuko nje ya nchi Uturuki kwa ajili ya masomo. Yuko kule Uturuki katika chuo fulani ambacho kinaitwa Maltepe University, ambapo huko anasoma mambo ya unesi na vitu kama hizo. Tumeshuhudia baadhi ya picha ambazo wameweza kuziposti. Na huku nyuma bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, kuna mambo ambayo ni mengi sana ambayo yanaendelea, kama jinsi ambavyo Fahyma alivyozungumza kwamba bado anampenda mtu wake, lakini pia baadaye zikazuka baadhi ya video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna ukaribu mkubwa kwa sasa baada tu ya Paula kuweza kuondoka Tanzania. Fahyma pamoja na mzee mzima Rayvanny Boy, mambo ni safi, mambo ni fresh ile kinoma noma. Bwana, hiyo ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii, na bila shaka kwa upande wako mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, una maoni katika hilo, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma. Niambie kwamba kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea baada tu ya Fahyma kuweza kuzungumza yale yote ambayo aliweza kuyazungumza, au wewe kwa upande wako unahisi kwamba ni kweli Fahyma bado anampenda sana mzee mzima Rayvanny, ijapokuwa ni mengi sana ambayo yametokea na pia Fahyma ameyashuhudia, au sio? Ni vitu ambavyo kiukweli
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.